Anticipated.
Mapema wiki hii tume ya uchaguzi na mipaka ilitoa orodha ya majina ya wagombezi wa viti mbalimbali ambao wanatazamiwa kushiriki katika uchaguzi mkuu tarehe 4 mwezi wa Machi. Ni orodha iliyotaja majina kutoka nafasi ya urais hadi wawakilishi wa wadi. Lakini KTN imebaini kuwa orodha hiyo imekosa majina ya baadhi ya wagombezi ambao licha ya kukubaliwa kushiriki, majina hayo hayakuwepo. Mama Mabel Muruli ni mmoja wao. Yeye ni mgombezi wa kujitegemea ambaye alipewa kibali na mahakama baada ya stakabadhi zake kushukiwa gushi. Kinachomshangaza ni kwa misingi gani IEBC ilikiuka uamuzi wa mahakama.
When we follow whatever we are asked to do to the letter by IEBC and they refuse to act, where do we go? What happens to us? And if the IEBC refuses to action orders, how can we believe that they will even deliver fair elections?
Akituthibitishia kupitia agizo la mahakama, Muruli alishangazwa na hatua ya IEBC, ambapo pia licha ya jopo kazi la IEBC lililotwikwa jukumu la kutatua mizozo kama hiyo kumruhusu, jina lake halikuorodheshwa katika orodha ya nafasi ya ugavana katika kaunti ya Kakamega na kutaja hatua hiyo ya ubaguzi.
There are only 4 women now who are vying, who are trying to be governors in the whole country. Women have had problems. These issues are arising everywhere. You see them every day. Our counterparts have become bullies. They want to flex their muscles like this. And they think when they flex their muscles, we have to just drop what we are doing and decide to quit and leave. Unfortunately for me, it is not the case. I'm going to fight to the end. I want to be on that ballot paper.
Kando na Kakamega, huko Siaya pia mambo ni sawa na Kakamega. Kuipitia orodha hii ilifahamika pia mgombezi wa chama cha TNA Yusuf Odongo hakuorodheshwa miongoni mwa wawaniaji wa nafasi ya ugavana kaunti ya Siaya. Hadi sasa eneo bunge la Dagoretti ya Kaskazini lenye wagombezi wa ubunge 19 limeorodheshwa kuwa wagombezi wengi zaidi ya maeneo bunge. Kutoorodheshwa kwa baadhi ya majina ya wawaniaji mbalimbali kupitia vyama vya kisiasa au hata wale wa kujitegemea, bila shaka hii ni pingamizi ambayo inaelekezwa upande wa tume ya IEBC kupitia mahakama za humu nchini, tume ambayo kwa hivi sasa inajizatiti kuhakikisha kwamba inaandaa zoezi la uchaguzi mkuu wa mwezi Machi kwa njia ya huru na wazi. Ali Manzu, KTN Jumamosi, Nairobi.